Kwa jina naitwa Boniface Jacob, mstahiki meya manispaa ya Ubungo na mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo wa Chadema, vile vile ni mjumbe wa kamati kuu wa Chadema. Nimeandika kwamba akiondoka Lissu ndo ningeweza kuumia moyo, ikiwa ni njia ya kumjibu katibu wa itikadi na uenezi wa CCM ambao siku hizi wanadhani kwamba wakimchukua kiongozi yoyote wa upinzani kwa kumnunua au kumwahidi madaraka, basi sisi wengine viongozi wa Chadema na wanachadema wataumia sana. Lakini nataka niwatoe wasiwasi wanachadema, lakini vile vile kuwapa taarifa hii CCM kwamba sisi zoezi analolifanya Polepole ya kuchukua watu wetu tunalipenda, kwa sababu anatusafishia wale mamluki ambao walikuwa ndani ya chama. Watu ambao wana mapenzi ya chama hawezi kuondoka, na ndio maana tunasema hawa wanaondoka ni kwenye usafi, tunasema ni takataka tu, ni kama ni usafi tu kuwatoa nje ya chama. Kwa hiyo naamini wale ambao tutabaki wachache ndani ya chama tutakuwa ni watu ambao ni original, wala tunajua tunachokipigania, wala hatutetereki kwa posho, hatutetereki kwa mishahara wala kwa madaraka. Sijataja mtu yoyote, nimemtaja Lissu kwa sababu naamini ile lugha naielewa Polepole tu. Sababu kilichotokea sasa hivi kila mtu anajua bei yetu kwamba boni shilingi 200, fulani shilingi 200. Kwa nini hao ambao wengine walizani Lissu auawe asipewe hela? Kwa hiyo nikisema vile wanajua ni mtu ambaye hawezi, ni mmoja tu, lakini naamini watu kama Lissu wako wengi, nisingeweza kuwataja sababu Twitter ina limit ya maneno, siwezi kutaja orodha ya majina 100. Lakini nimewatajia mtu ambaye hata kama wakimwahidi cheo na fedha wenyewe tu hawawezi kumfuata. Kwanza sasa hivi kuna tabia hiyo, anakuambia kesho mtu fulani anaondoka, alafu anaacha wenyewe kwa wenyewe mnatajana, watu wetu wanataharuki, mnavunjiana heshima siku nzima, mnatukanana. Kwa hiyo ni sehemu tu ya propaganda CCM ya kijinga. Mimi Kenya siasa ya kuhama na kutokuhama ni ya kawaida sana, lakini mbona sio issue? Tanzania CCM wamekosa ajenda kuwaletea watu maendeleo, wanataka tuanze kujadili siku nzima mtu anahama. Kuhama sio issue. Hata mimi Boni nikihama, nani akihama sio issue. Kwa nini wao watufanye kama vile dunia nzima, Tanzania nzima tukae tujadili fulani anahama? Kwa hiyo ni propaganda tu, kikubwa zaidi mtachukiana, mtatukanana, afu baadaye mtu fulani akiondoka. Kwa mfano leo tumeona hizo takataka tunazoita ambazo zimeondoka leo. Ni watu ambao usingeweza kuwatazamia, lakini pale tayari walishatajwa wabunge, washatajwa viongozi, washatajwa nini. Au Polepole alivyojibu kwenye Twitter yangu ananiambia mpaka Godbless Lema mwenyekiti wako, sijui Baregu, sijui Profesa Safari. Sasa utaona kama mtu mwingine kwa jicho rahisi anaweza kusema kumbe hawa nao wanaondoka, unaanza kuanza kuwatukana. Lakini kimsingi ni propaganda tu, na vile mnavyotukanana ndio mafanikio ya CCM. Ndio maana tunasema hao wanaoenda sisi hatuna shida nao, sababu kwetu takataka ni nini? Takataka ni kitu ambacho huna matumizi nacho kwa kipindi hiko. Kwa hiyo sisi wanaondoka, sijawahi kusikia mtu kaondoka sisi chama kikakwama hata mwezi mzima, kwamba shughuli zimekwama kabisa kwa sababu tu ameondoka mtu wa muhimu. Watu wengi wanaondoka ni tayari ambao tumeshamalizaga matumizi nao. Kwa hiyo ni takataka tu. Sisi tumebaki na watu ambao tunawatumia ni watu ambao ni potential, ambao kwa kiasi kikubwa na hawafuatwi na wala wanunuliki. Sasa tumejikuta tuko kwenye siasa za kutajana, kushambuliana, kununuana, kumchukua huyu. Siku ya mwisho wanaoingia hasara ni wananchi. Mimi leo nikihamia CCM au mimi leo nikihamia TLP, nafasi yangu ikija uchaguzi mwingine, ile hela inatumika kwa ajili ya uchaguzi pale ni kodi ya wananchi ambayo unaitoa kwenye nauli, kwenye sukari, unaitoa kwenye maji unavolipia, unaitoa kwenye bili ya umeme unavolipia. Kitendo cha miezi mitatu hii cha mtu kama Mtulia au mtu kama yule Dr. Morel kuhama Chadema kuhamia CCM na kurudi tena CCM, kuanzia hela yake aliyopewa, uchaguzi utakaoitishwa si chini ya bilioni 1 kila mtu mmoja. Sasa mimi kwangu bilioni 1 inatoka wapi? Haitoki mkononi mwa Polepole, haitoki mfukoni kwake, haitoki mfukoni mwa mwenyekiti wa CCM. Hii hela inatoka kwa wapiga kura ambao ni wananchi, ambao ni walipa kodi. Kwa sasa ukishafanya hivyo, anayeumia ni mtu mmoja tu wa chini. Hawa juu kwa hata wanaweza kanunuana hata watu 20, 200, sababu sio hela yake. Lakini anaenda kuumia ni mtu wa chini zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wananchi, kitu cha kwanza tuwape elimu kwamba hili jambo ni baya sana na linaumiza sana.